Oya mwanangu, nyumba ndio hii hapo. Kama vipi twenzetu tukapige picha tupost Instagram. Instagram zimepooza. Wewe rafiki yangu hatari dancer akatupita, rafiki yangu kaposti bonge la mjengo mpaka nikaingia upepo.
Alafu wewe ndugu yangu, mbona una uoga na vitu vya watu wewe? Wewe uone ile jumba ili kama ukiliangalia vizuri ili kama sio la mwanajeshi mstaafu basi la polisi. Na hapo ukiangalia alikosi kamera. Utakuja tupigwe bunduki hapa afu tafute mchawi nani? Rafiki yangu wewe uogopi?
We nini wewe, mimi nilikuwa nakuchukulia kamanda pacha, kumbe kuruti rafiki yangu. Wewe unajua nyumba mimi nimetumia tabu gani kuitafuta hii? Unajua nyumba mimi nimehangaika vipi? Mimi mpaka nakwambia hivyo mwanangu, sijaposti na wiki nzima, afu mpaka dakika hii sielewi. Nikiangalia wanangu wote wamenipiga makali, wameposti picha kali, afu location mtu kaeka Masaki. Mimi nakaaje kinyonge babu? Huo kuwa mzalendo wewe. Hizi nyumba zimejengwa na Watanzania, sisi tukipiga picha kwani watatukataza nini? We vipi unakuwa kama sio OG rafiki yangu, unaogopa ogopa vitu vidogo.
Pema kwa sababu ningesinge zinakujaga mwisho wa jambo. Haya majumba ya kifahari ndugu yangu, sisi tukapigwa virungu tukadini tukaitiwa wezi.
Babu, virungu watakuwa na nini humu humu? Walinzi wenyewe wanakaa na virungu, hawakai na bastola, hawakai na nini. Twenze tupige picha chapu tumalize. Sikia mwanangu, hapa nataka unipige picha 15 za kibaba. Yaani picha zishibe, hata mtu akiona anasema oh yeah. Yes, na hata mtoto wa kike akiona anasema yes hapa kwao. Sitaki za kinyonge. Sijui umenielewa? Ah, nipige hizo picha.
Da, picha 15. Afu mbona sio muoga wewe? Wewe unataka tupige picha 15 wenyewe kitukuta hapa. Unaacha tupige picha tatu tatu tu tuondoke, unataka 15. Acha tamaa. Hizo tamaa. Tupige picha tuondoke, kuna makamera hapa majumba ya watu. Wewe vipi wewe unajikuta konki? Mimi unaniboa bwana. Ah.
Afu wewe pacha vipi wewe? Mbona unakuwa unaniangusha rafiki yangu? Mimi nilikuwa nakuchukulia baharia, nimekupa mivyeo kubwa kubwa, unakuja unaniangusha. Mimi sishindi kuchukua simu nikajipiga selfie mwenyewe unajua. Usiniletee habari zako za kimiausho. Unajua mjengo kama huku ukosa hapa, utaenda Masaki kule ukutane na security wakubanie. Mimi sina cha kupost Instagram, watanichukuliaje? We vipi unakuwa kama sio mtu wa kizazi kipya, unakuwa kama sio mtoto wa Mama Samia rafiki yangu. Hebu changamka bwana. Aleta basi, acha nikuanze kukupiga zako mbili, mimi uniwe zangu 15 za kibabe, tunaishia. Unasemaje?
Wenye matozi mnafanya nini kwa nyumba za watu?
Nani sisi? Sisi sio matozi.
Sisi watu wa sensa wale, watu wa sensa tunahesabu kila watu kwenye nyumba zao
Tumetumwa na serikali kupita nyumba hadi nyumba kupiga picha watu, eti kupiga picha watu samani, kuhesabu watu ili tujue nchi na watu wangapi kila mwaka.
na nyumba zao nzuri nzuri.
Nachukua mimi sina akili, atuone vitambulisho vyenu.
Vitambulisho haijapewa, ndo kwanza tuko field hii pre-sensor. Na ndio maana unaona tunapiga piga picha kwa ajili ya ukumbusho ili tusije tukasahau.
Wewe kingine nimekumbuka, Mama Samia ana mambo mengi, katuambia tu tuende, ndio maana tumepewa majezi haya njano kwa ajili ya kufanya tu field. Kwa hiyo usifikirie labda vibaya, labda sijui tumekuja labda tunaweza tukahisi kama wezi.
Hii si satellite formula, kwa maana hiyo haina haja hata vitambulisho. Tunakuwa tunafanya tu tunawakilisha yani in vain.
Najua sio mgeni, watu wa sensa wanapita kila mwaka, ndo sisi hao.
Ndio sisi hao.
Sema tu leo hatujavaa zile baggage zile.
Huwaga tunakuja sisi na jopo letu, lakini leo wametuwakilisha kwa sababu tuko kwenye pre-sensor, bado sensor haijaingia.
Hapo usichukulie poa, tunasindikizaga na ving'ola sisi.
Wewe tuone tu leo kinyonge.
Na watu waliovaa labda walovaa manyota nyota wale ndo watatusindikizaga. Sisi tunajua tu kwenye system.
Mnajua sheria ya Uganda au mnachukulia poa tu?
Mimi hiyo sijawahi kuiona hiyo, sijui labda ndugu yangu hapa.
Wewe Uganda hujai kuiona hiyo? Mimi Uganda nimeiona kwenye movie ya DJ Maki. Wewe DJ Maki watu wamejipaka masizi masizi wanakimbia kwenye matope, na maana hujanielewa.
Ah, si ndio ile ya Samwong ile?
Ah, unaijua sasa hivi hiyo eh.
Ah.
Hey, hizo gwanda hatari hizo. Hiyo gwanda nikikumbuka mimi mara ya mwisho kuiona kwenye movie inaitwa Dragon Tiger Gate.
Au Samwong ile.
Au Samwong mwanajeshi.
Komando Kipenzi. Ah, comrade. Tusamee bwana, sisi tunajua wote tuko watu wa sensa, tuko serikalini.
Vijana wa Mama Samia sisi tunatumwa kufanya sensa, kwa hiyo utatusamehe bwana.
Ila sisi sasa hivi kidogo tuko kwenye pre-sensa hapa, ndio tunafanya kwa niaba ya taifa.
Nashukuru kama vile umetutambulisha, si acha tuondoke bana.
Acha tuondoke bwana.
Wenyewe mnapoenda huko kumetegwa mabomu, hizi nyumba za kijeshi ujue.
Wapi huku kuna mabomu? Sasa mnaikaje mabomu kwenye nyumba za raia comrade? Ah, mimi nashindwa kuelewa. Huku ndo kuna mabomu, basi tunaenda huku.
Sikiliza, we kama unataka utupate kistaili hiyo. Mimi niko lazi nife na mabomu kuliko kuja kwenu. Hizo gwanda za sijui mimi. Naijua hiyo.
Twende huku, twende huku.
Twende tu.
Sasa mlipoenda huko ndio mmeakanyaga yako.
Sasa si uje kutuambia sasa mimi hatujui tunaenda wapi. Njoo sasa utuambie, maana hapa hatuelewi. Wewe umetuambia kule kuna mabomu, huku tena unatuambia kuna viazi.
Acheni roho mbaya, kama mtaki watu majumbani kwenu semeni.
Comrade, njoo tuelekeze njia ya kutoka basi. Hapa tunaenda wapi? Huku umetuambia mabomu, huku kuna mabomu. Ah, njoo tuoneshe njia ipi ya kutoka basi. Ah.
Mnajua wote sisi wa Tanzania, nyinyi watu wa Tanzania msione haya magwanda mkataka kutuonea. Si wenyewe magwanda tunayo, tukiamua tunaenda kununua Karume tu. Njoo uje kutuonesha njia iko wapi. Tunaogopa hata kumuvu mguu hapa.
Tulieni hapo hapo, nakuja kutoa msaada. Mkitembea tu mmelipuka.
Tuambie afande vipi? Naogopa tusilipuke tu hapa.
Chini juu. Juu, chini, juu, chini. Rukeni vichula chula hadi kule. Rudini.
Mimi nishachoka bwana kama vipi?
Pigeni push up.
Mimi nishachoka, pusha utakuja kutua afande basi tusamehe. Ah. Mimi nimechoka bwana. Ah. Ah, mabomu kwani yako wapi? Yako huku yako kule?
Wewe mbona umesimama vizuri unatuambia kuna mabomu, mabomu yako wapi hapa? Yako wapi mabomu tunakuuliza?
Mimi nimeona watoto wanacheza mpira kule, mimi nimeona au na wale watoto wa kijeshi wale. Na wale watoto wa kijeshi wale.
Usitake kutuzuga, mimi nishakushtukia, unaweza kukuta hayo magwanda tu hayo.
Mmevamiaje kambi bila ruhusa? Mimi naitwa Kamanda Osmani.
Sasa kama wewe kamanda ndio uliambiwa tutegee mabomu, sisi raia wema tuna matatizo gani na nchi? Eh? Nchi yetu ya amani, lakini mbona mnatupelekesha hivyo? Eh, kwanza kamanda gani mtoto? Usinichefue mimi bwana. Wewe niambie wapi hamna mabomu, wapi kuna mabomu niondoke mimi. Ah, ndugu yangu nitakufa mimi hapa. Kufa ufi ile cha moto utakiona. Mimi kila siku nilikuwa nasikia miziki yao, lakini leo nimeyakanyaga. Sasa mwanajeshi japokuwa mtoto, shikamoo. Naomba tusamee, leo tumeyakanyaga mabomu tangia tumekuja huko hatujakanyaga. Sasa umetuambia mabomu yako wapi? Mbona unavyojitanua? Hiyo staili sana ka Ronaldo hiyo kwenye kupiga faulo. Hiyo staili na ka Ronaldo, lakini hujakanyaga mabomu. Wewe naye sometime usiwe mjinga. Huyu kwanza angekuwa kamanda ile shati yake ingekuwa na nyota nyota. Hapa angekuwa kamanda ana kovu hata ili wewe jifikirie. Wewe na yule nani ana miaka mingi? Nani ana miaka mingi? Wewe usiwe kamanda, wewe kamanda, acha ujinga. Mimi kama mabomu niyapate tu mimi, acha tu niyapate.
Wewe unajifanya jeuri eh? Subiri nikapiga simu Lugalo.
Lugalo tukafanya nini? Utuone hata huruma sisi, hata kesi ya kuua hatuna. Hatujai hata kuiba hata kuku, hata kupiga simu Lugalo ndugu yangu. Huyo kweli mwanajeshi hapo hana hata huruma. Ndugu yangu naomba kaniagie kwa mama Fatuma, mwambie mpute hela yangu akupe hela nne mdai. Pia mkeka wangu ule wa Safi Beti umetema. Basi afande nisamee, nimekubali wewe afande, tuonee huruma. Mimi niko chini ya miguu yangu na kupigia hata magoti afande, tusamee. Leo tumeingia meli ya Wagiriki afande, tusamee. Ndugu yangu saidie kulia afande, atatuua huyu.
Nikwambia nyumba zingine sio za kupiga picha, wewe usikie, angalia sasa matokeo yake kama haya. Kitoto cha soja kinatuonyesha namna hii. Nilikwambia nyumba ukiangalia kama sio mstaafu basi anaweza kuwa komredi, we mbishi. Mimi hata ndugu yangu ukinipeleka Lugalo, mimi at least nipe vitengo vya kumwagilia maji bustani nini. Huyu ndo mpeleke kule kwenye machimbo yenu. Mimi jamani nitakuwa mgeni wa nani mimi jamani jamani. Lugalo mimi nitapata nini? Eh, na kiduku hichi sitaonekana mimi muuni jamani. Ah, jamani Lugalo naiona ile Lugalo jamani. Ndugu yangu ukiambiwa usikie, atasikia mguu vunjika guu. Haya guu lishavunjika hiyo. Ah. Kamanda, komredi, nisamehe kamanda, komredi, nisamehe. Oi, oi, mtoe vyeo. Kuwa jamani Lugalo, Lugalo, Lugalo mimi jamani.
Masharobalo, mmekoma mjakoma?
Tumekoma kamanda.
Tumekoma kamanda.
Semeni mmekoma kamanda.
We Osmani, njoo unywe uji.
Nakuja dada.
We